Kuna vitu ambavyo mimi na vinanifanya niamini Simba inaweza ikawa bora msimu ujao kuliko msimu huu, hata wasipochukua ubingwa. Lakini kuna, unajua, kuna performance namna ya kuipima. Kwa mfano msimu uliopita Simba walimaliza ligi nafasi ya tatu wakiwa na alama 69. Safari hii wamemaliza ligi nafasi ya pili wakiwa na alama 78. Manake performance ya msimu wa 23-24 ukilinganisha na 24-25, performance ya 24-25 ya Simba ilikuwa bora kwa juu ya alama walizozipata, nafasi ambayo wameipata kwenye ligi na hata performance yao kwenye michuano ya CAF Confederation walifika hatua ya fainali. Kwa hiyo ukilinganisha Simba ya 23-24 na Simba ya 24-25, Simba ya 24-25 ilikuwa bora. Sasa wanakwenda msimu unaofuata.
Sasa ubora kulinganisha na nani? Kwa sababu anashindana na wengine.
Kuna kujilinganisha wewe na wewe uliopita, wewe Peter wa mwaka 2024 na Peter wa mwaka 2025. Alafu kuna wewe na Nashon Mwambande. Kwa Simba kama Simba wao msimu uliopita yaani ukilinganisha misimu miwili 23-24 na 24-25, 24-25 ilikuwa bora kuliko 23-24, lakini wamekosa makombe
yote.
Msimu huu unaokuja wa 25-26 mimi naamini unaweza ukawa msimu bora wa Simba kuliko msimu wa 24-25.
Kwa Simba yenyewe, sio kulinganisha na wengine.
Kwa Simba yenyewe, Kwa Simba yenyewe.
Sasa unachukuaje kombe kama ubora wewe mwenyewe tu?
Cha kwanza ni kocha amehusika kwa asilimia kubwa kwenye usajili.
Sawa.
Na mimi nimeliamini hilo kwenye hii saga ya Miraji Abdalla Na Anthony Mligo.
na Mligo.
Sawa. Lakini angalia kuna wachezaji ambao wametoka South Africa wanakwenda kujiunga na klabu ya Simba. Maanake hawa ni kocha anawajua moja kwa moja, inadhihirisha kwamba yeye ndiye kawapendekeza. Sawa. Lakini kuna ishu ya maandalizi. Safari hii kambi ya Simba imeanza mapema na watakuwa Misri kwa siku 28.
Kisha na hapo wanatoka Ismailia wanaenda Cairo.
Wanaenda Cairo. Huo ni mwezi mzima. Watacheza mechi za kirafiki na timu kutoka Afrika na timu kutoka mabara mengine kama bara la Asia. Ndio hivyo. Kwa issue ya maandalizi kwa upande wa klabu ya Simba na sajili, mimi naona kitu yani mambo yamekwenda perfect.